Katika wasaa mwingine tena, karibu mtazamaji wa The World News, ni kujuze mengi yanayojiri ulimwenguni. Na katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, mjadala wetu ni ushirika kati ya Bwana Putin na Bwana Kim Jong Un. Sasa wanajadili namna watakavyozilinda nchi zao dhidi ya watu wa magharibi baada ya vitisho vingi. Ikumbukwe nchi za magharibi hasa Marekani imetoa vitisho siku ya jana baada ya Kim kuonyesha kinu chake anachozalishia silaha za nyuklia, akisema kwamba watahakikisha wanamfuatilia hatua kwa hatua. Wakati Korea Kaskazini pamoja na Urusi zikitengwa na mataifa ya magharibi, sasa zimekuja na njia mbadala ya kuhakikisha kwamba zinahakikisha haziwezi kufanywa lolote na mataifa hayo. Mataifa haya kwa kiasi kikubwa yanamiliki silaha za kinyuklia, silaha hatari duniani. Na sasa Marekani, baada ya kumwona Bwana Kim Jong Un katika picha akiwa anaonyesha mahala anapozalisha silaha zake za kinyuklia, kwa maana kuonyesha kituo chake cha nyuklia, sasa wamekuja na lengine wakisema kwamba watamfuatilia hatua kwa hatua. Jambo hili limemfanya Bwana Kim Jong Un kukutana na Bwana Shoigu, miongoni mwa wanadiplomasia kutoka nchini Urusi, kujadili ni namna gani watakavyolindana. Sasa Urusi iko tayari kuilinda Korea Kaskazini na Korea Kaskazini ipo tayari kuilinda nchi ya Urusi. Imesemwa katika siku za hivi karibuni katika vyombo vya habari kwamba Korea Kaskazini inatoa makombora ya masafa marefu hadi nchini Urusi kwa ajili ya vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, Urusi ilikataa hili, na wakati huu vyombo vya habari vya serikali ya Korea ya Kaskazini vinaeleza namna ambavyo wakuu wa nchi hizo wanavyotaka kuhakikisha usalama wa mataifa hayo. Vyombo hivyo vya habari nchini Korea vimesema Kim na mkuu wa usalama wa Urusi walijadili njia za kuimarisha ushirikiano katika mataifa hayo mawili, hususan katika masuala mazima ya kiulinzi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amefanya mazungumzo na mkuu wa usalama wa Urusi Sergei Shoigu wakati wa ziara yake katika nchi hiyo yenye silaha za kinyuklia, vyombo vya habari vya serikali ya Pyongyang vimeripoti siku ya leo Jumamosi. Safari ya Shoigu inakuja huku Moscow ikitafuta silaha endeleza mashambulizi yake ya zaidi ya miezi 30 nchini Ukraine, na huku nchi za magharibi zikishutumu Pyongyang kwa kupeleka silaha huko Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisafiri hadi Korea Kaskazini mwezi Juni na kutia saini mkataba wa ulinzi wa pande zote na taifa hilo lililojitenga. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vimesema kulikuwa na kubadilishana mawazo kwa upana kuhusu masuala ya kuimarisha mazungumzo ya kimkakati kati ya nchi hizo mbili na kuimarisha ushirikiano ili kutetea maslahi ya usalama wa pande zote na kuhusu hali ya kikanda na kimataifa, vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vilisema vikithibitisha mkutano huo. Kim amethibitisha kuwa serikali ya DPRK, kwa maana ya Jamhuri ya Korea Kaskazini, itapanua zaidi ushirikiano na ushirikiano zaidi na Urusi kulingana na mkataba waliotia saini mnamo mwezi Juni, iliongeza taarifa kwa kutumia jina rasmi la nchi hiyo kwa maana DPRK. Marekani na Ukraine miongoni mwa nchi nyingine pamoja na wachambuzi huru wanasema kwamba Kim anasaidia Urusi katika uvamizi huko nchini Ukraine kwa kusambaza maroketi na makombora na silaha kedekede kwa malipo ya misaada ya kiuchumi na mengine ya kijeshi kutoka Moscow. Moscow na Pyongyang zimekanusha tuhuma hizo, lakini zimeahidi kuongeza ushirikiano wao wa kijeshi na kutia saini ushirikiano wa kimkakati wa kina katika baadhi ya mikutano, hususan ule wa kilele wa mwezi Juni. Shoigu ambaye awali alikuwa waziri wa ulinzi wa Urusi hadi mwezi Mei, ambaye sasa ni katibu wa baraza la usalama, aliashiria kuanza kwa uhusiano wa karibu kati ya Korea Kaskazini na Urusi kwa ziara yake ya Pyongyang Julai mwaka uliopita. Wakati huo huo alikuwa bega kwa bega na Kim huku akitazama gwaride la kijeshi la Korea Kaskazini likionyesha makombora yenye uwezo wa nyuklia na ndege zisizokuwa na rubani, akiwa afisa wa kwanza wa juu wa ulinzi wa Urusi kuitembelea Korea Kaskazini tangu kuvunjika kwa umoja huo wa Kisovieti mnamo katika miaka 1991. Hata hivyo, katika upande mwingine, Rais wa Urusi Bwana Putin amekuwa na mkutano na baadhi ya wanadiplomasia wake katika taifa hilo kujadili hasa namna gani waziri wa mambo ya kigeni Bwana Sergei Lavrov alivyokuwa mstari wa mbele katika ushirika na mataifa mengine hususan kwenye mambo ya ulinzi. Lengo la Urusi ni kuhakikisha ulinzi kwanza katika taifa lake, lakini malengo mengine ni kuhakikisha uchumi wa taifa hilo unaimarika kila kukicha, ingawa kuna vita ambavyo wanaendelea navyo huko nchini Ukraine. Hata hivyo, mataifa ya magharibi yameona njia pekee ya kuhakikisha Urusi inashindwa na inaanguka ni kuitenga kiuchumi, lakini taifa hilo limezidi kujidhatiti vizuri na kuonyesha ushirika na mataifa mengine, hususan mataifa ya Kiafrika, hata huko Ulaya na baadhi ya mataifa katika bara la Asia, hususan mataifa ya Kiarabu. Malengo ya Putin ni kuona wale wote ambao wanataka kuifanya Urusi kuanguka wanashindwa, na hili aliwahi kulitamka akisema kwamba hatuwezi kuanguka kiuchumi, lakini tutasimama imara licha ya kuwa na vikwazo na mataifa ya magharibi. Mataifa magharibi sio pekee ambayo yanaweza kuonyesha ushirika na Urusi na kuimarisha uchumi wa Urusi na ulinzi wake, lakini yapo mataifa mengine ambayo yanazidi kuendelea na tutatoa ushirikiano nao, anasema Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kikubwa ni ushirika ambao unazidi kuimarika na ni ushirika wa kiulinzi zaidi, ushirika ambao Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwezi Juni alikutana na kiongozi mkuu wa nchi ya Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un, na mjadala wao mkubwa ni namna gani watakavyozilinda nchi zao. Na sasa Sergei Shoigu ambaye ni katibu wa Baraza la Usalama la Urusi yupo huko Pyongyang, na kuna makubaliano kadha wa kadha wamekubaliana, hususan ya kiulinzi, baada ya vitisho vingi kutoka katika nchi ya Marekani pamoja na NATO na mataifa ya magharibi kwa ujumla kuitishia nchi ya Urusi pamoja na taifa hilo la Korea Kaskazini. Sasa ni bega kwa bega, ni ushirikiano wa kudumu kuhakikisha kwamba hakuna anayeweza kuwatisha. Pale ambapo mmoja atashambuliwa basi watapambana pamoja. Na wakati huu nchi za magharibi zimeandaa kupeleka silaha za masafa marefu huko nchini Ukraine kwa ajili ya kuicharaza ama kuishambulia Urusi ndani ya ardhi yake. Hili nalo limejadiliwa kwa kiasi kikubwa, na hivyo tutarajie makubwa baada ya nchi za magharibi hususan Marekani pamoja na Uingereza ambazo zinakubaliana kupeleka makombora hayo ya masafa marefu baada ya Rais Joe Biden na Waziri Mkuu wa Uingereza kukutana na kuendelea na mjadala juu ya hilo. Tutakuja kufahamu kama wataamua kupeleka makombora hayo ni nini ambacho Urusi itakifanya, kama alivyosema rais wake Putin kwamba kurusha makombora moja kwa moja katika ardhi yake ni sawa na kuichokoza na ni sawa na kushiriki katika vita, lakini akiamini kwamba Ukraine haina uwezo wa kutumia silaha hizo na hivyo watakaotumia silaha hizo ni Wamarekani. Kwa hivyo ni wazi Marekani pamoja na NATO zitakuwa zimeishambulia Urusi moja kwa moja. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia hapa hapa The World News. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.